Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kuweka steaming ya Dark and Love ambayo ni ya Koresto. Tunakwenda kujifunza jinsi ya kuweka hiyo steaming ambayo unaiona hapo kwenye screen yako, ambayo inatoka katika kampuni ya Dark and Love, lakini pia ni steaming ambayo kwa lugha nyingine mimi napenda kuita steaming tiba kwa sababu imeongezewa Koresto. Kwa hiyo tutakwenda kumweka mteja wetu kama ambavyo tutakwenda kufanya hapo video tunavyoonyesha, utakata mstari, lakini pia hakikisha nywele zako ziwe safi. Huyo mteja hapo tushamuosha nywele. Ili ufanye steaming unaosha kwanza. Hapo tumeshaosha, then ndio tuna apply hiyo steaming. Na kama unaangalia vizuri, steaming yetu tunaweka kwenye ngozi. Steaming ni chakula cha nywele, ama kwa lugha nyingine tunaweza tukasema mbolea yenyewe unaweka kwenye ngozi kabisa. Kwa wale ambao wana shida ya nywele, nywele yako ni nyepesi, nywele yako inakatika, nywele yako ipo chache kichwani na nywele chache, jamani, tumia steaming hii na uifanye kwa wakati, yani kila baada ya wiki mbili uwe unafanya. Alafu pia uwe unaenda saluni, unaingia kwenye stima, unachemsha kwa kutumia mvuke. Utakuja kunipa majibu mazuri. Kama una nywele nyepesi itakuwa nzito ama itakuwa katika size ambayo ni nzuri kabisa, ni sio nzito sio nyepesi. Pia inasaidia, inajaza sana nywele yako, inakuwa nzuri, inakuwa strong, inakuwa imara, alafu inajaza sana nywele. Kwa mtu ambaye unahitaji matokeo mazuri, kama huyo mteja ambaye unamuona hapo tulimwanzishia hiyo steaming, alikuwa ana nywele zimekatika sana mbele, alafu nywele yake ilikuwa ni chache, haijajaa. Kwa baada ya kumwanzishia hii steaming alikuwa na matokeo mazuri zaidi. Kwa wale ambao wana shida ya nywele, nywele yako ni nyepesi, nywele yako imekatika, pia unataka kujaza nywele, unatumia steaming hii kwa matokeo mazuri zaidi, itakwenda kukusaidia. Ndio maana mimi napendaga kuita steaming tiba. Lakini hata kwa wale ambao hawana matatizo ya nywele, unaweza ukaifanya ikawa ni steaming yako. Uzuri steaming hii imeongezwa kirutubisho, kwa maana imeongezwa cholesterol ndani yake, ni steaming ya cholesterol. Kwa hiyo haichagui kundi lolote la nywele. Aina yoyote ya nywele unaweza ukaweka, kwa sababu tayari ni steaming Ultra Plus, ina kiongezo ambacho kimeongezwa cha cholesterol. Kwa hiyo unaweza ukaweka mtu yoyote, iwe ni nywele nyepesi, nzito na medium, anaweza akaweka. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wafahamu, ulikuwa unaiona hii steaming ni nzuri sana, inapatikana maduka yote ya vitu vya urembo, maduka ya vipodozi, unaweza ukaipata. Ni steaming nzuri sana. Kwa wale ambao wanafanya, nafikiri watanisaidia kutoa feedback au kutoa ushuhuda hapo kwamba ikoje. Hebu tuambie wewe umetumia ikoje. Lakini kama hujawahi kuijaribu, mimi nakushauri hebu jaribu, utakwenda kutupa matokeo mazuri. Ni steaming nzuri sana. Lakini wakati unatumia, hakikisha kama nilivyotoka kusema, unakwenda saluni, hakikisha unawekwa steaming na mtu professional kama sisi ambavyo tunaweka hapo, kwa sababu wengine wanaweka tu kwenye ngozi. Sisi lazima ukate part kama hivyo, unakata vipande vipande, unapaka steaming yako ikolee vizuri. Then baada ya hapo atakwenda kuingia kwenye kuchemsha. Kuchemsha ni muhimu, na usichemshe chini ya dakika 10 mpaka 15. Chemsha tu dakika 10 mpaka 15 ikiwa katika mvuke, ipate mvuke ili steaming yako iweze kupenya vizuri. Usivae mfuko nyumbani ukasema unafanya steaming, sio sahihi kabisa. Usifanyie steaming nyumbani, hakikisha ukifanya uingie kwenye mvuke ili ule mvuke utakaokwenda kukusaidia wewe kuyeyusha na kufungua pores za ngozi, vishimo vya ngozi yako, ili hiyo steaming iweze kupenya ndani ya nywele. Haya, hapo tushamaliza kuweka steaming yetu. Ukimaliza unakwenda kumassage ili ile steaming iweze kuchanganyika vizuri. Baada ya kumassage sasa tutazungusha nje. Tulikuwa tunaweka chini kwenye ngozi, tutamalizia na hiyo nywele ya juu. Utamassage vizuri, hakikisha umemassage ile steaming imeingia sehemu zote za ngozi ya kichwa. Baada ya hapo sasa tutakwenda kumsteam kwenye dryer yetu ya stima. Atakwenda kukaa kwa dakika 10 mpaka 15. Kwa wale wasioweza kutumia stima, kama una stima, nitaitayarisha video ambayo inaonyesha matumizi ya vifaa. Nitakuonyesha jinsi ya kuwasha pamoja na kuzima stima yako. Lakini kwa sisi tunakwenda kumweka hapo kwa dakika 10 mpaka 15, atakuwa tayari, ataenda kuosha, atakuwa amemaliza. Kumbuka, unapoanza process ya kuweka steaming lazima kwanza uoshe, na unapomaliza unaosha. Kwa sababu hii steaming hairuhusiwi kubaki kwenye nywele, ni steaming ya kuosha. Jamani, I hope nitakuwa nimewasaidia kwa wale ambao walikuwa wakijiuliza kama unaiona steaming alafu hujawahi kuitumia.
Steaming ya Dark and Love Cholesterol, kama ulikuwa ushawahi kuiona, pengine ulitamani kufahamu inatumikaje, inatumika kwa nywele aina gani, nitakuwa nimejibu maswali yenu hapa. Nywele yoyote unaweza ukatumia, lakini pia tunawashauri zaidi wale ambao wameshapata matatizo ya nywele, nywele ishapata majanga, imekatika, nywele ni nyepesi, haijai vizuri, tumia hii steaming, ni nzuri sana. Tukutane somo linalokuja. Mimi nawapenda sana, kwaherini.